Twende tu na ukweli. Hivi unaweza kushindana na mimi?
Sikia nikwambie. Kwani unaonaje? Nitaingia au sitoingia?
Mimi sidhani kama Hebugwa anatamani vitu vibonge kama wewe. Kama angekuwa anapenda vitu vibonge, angeoa mabonge. Ila alinioa mimi.
Basi nikutoe tu hofu. Kama ungekuwa unajiamini na unaamini mume wako apende wanawake wa nini, mdau usingekuja hapa.
Nadhani kumbe hujui bado maana ya ndoa. Kwanza sijajia hilo.
Unanichekesha?
Mimi sidhani kama unapaswa hata kuingia kwenye mashindano. Nadhani ushaona.
Yaani hata sijui umegeuka nione nini. Maana yake mbele huyumbi, nyuma utikisiki. Mtoto wa kike umekauka, umekauka kama moja. Hey! Yaani hata sijui mume wako huwa anakushika wapi. Maana yake mwanamke huna nyama, umekauka, umekondeana.
Unaniletea dharau. Nisikilize. Sijaja hapa kuzungumza namna ambavyo mume wangu alikuwa akinigusa. Nimekuja hapa kuzungumza kwamba mume wangu hapendi vitu kama wewe. Lafuzi yako ni ya kitajiri lakini unakaa kwenye kibanda. Hiyo ina maana kwamba mimi nimekuzidi kila kitu. Yaani nilipotoka mimi, wewe huwezi kufika hata robo. Nilikustahi tu ile siku ulipokuwa unanilopokea lopokea. Nyumba kama hii haina hadhi ya mume wangu kuishi. Hivyo nimekuja kukwambia kwamba mume wangu ni halali yangu mimi, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo mimi ndo nitakayeshinda mashindano.
Basi tu nikwambie, hii nyumba ndo ambayo mume wako anaishi. Na mashindano hayo yatafanyikia kwenye hiki hiki kibanda ambacho unakiona kibanda.
Na mimi ndo nitakayefanikiwa kumsaidia mume wangu.
Halafu unaonekana una njaa. Ungetoa taarifa mapema labda ningekuandalia hata chai.
Hiyo njaa unayozungumzia kwamba ninayo mimi, nahisi wewe ndo unayo. Sasa kwa kuwa nimekuja mbele yako na nimekuambia uwezo nilokuwa nayo, sema unataka chakula kutoka hoteli nyota ipi? Nyota 5.
Sikia nikwambie. Hebu agize iko chakula ule mwenyewe. Labda kitakusaidia. Maana umekauka, umekondeana. Ukitembea uchezi wala utikisiki. Hebu agize iko chakula, alafu jilishe mwenyewe unenepe.
Njoo hapa.
Karibu, naona leo umenitembelea.
Inaonekana Steve unaniogopa sana.
Hapana, sikuogopi. Unajua tangu siku ile mimi sitaki tena mazoea na wewe na kwako siji tena. Haka mwenzangu.
Una uhakika?
Ndio. Hata ukisema nikupikie chakula, nikakupikia. Sijali.
Nyie si mnajifanya wauni.
Niambie.
Unataka kumsaidia Hebugwa? Sikiliza. Yaani mimi sasa hivi ndo nipo juu yenu. Kwa sababu Hebugwa ni mteule, hakuna mchawi aliyekuwa anamuweza. Mimi nimewashinda ujanja kidogo. Nimetumia nguvu zake kwa sababu yeye alikuwa hajajijua. Na hapo ndipo nilipowapiga. Tena mkae kutulia maana hakuna anayeniweza. Na sitaki mtu yeyote amsaidie, ukiwemo wewe. Na ndo lengo la kunileta hapa. Kwa nini unataka kumsaidia?
Mimi mzuri mimi? Hapana. Haku mimi sipo. Mama wangu mzazi. Mungu huyo hapa ananiona.
Kelele wewe, unanidanganya.
Unajua katika maisha yangu mimi nikiongea kitu kwa napenda niaminike. Na nikiongea kitu sidanganyagi. Kwa hiyo mimi naomba tu uniamini. Mimi huko sipo tena kwenye mpango. Tangu siku ile, mwenzangu nimekoma mimi. Haku.
Nitazama na kunijibu. Upo au haupo?
Nasikitika sana kuniambia vitu kama hivyo. Mimi siwezi kumsaidia yule. Tangu siku ile mimi nimeachana na huo mpango kabisa. Alafu mimi siwezi kumsaidia. Nisamee, ndio nimo. Nimo, naomba unisamee. Tena mimi ndo kipaumbele namba 1. Mimi ndo naongoza hadi kikosi na napewa maagizo, mimi ndo nayatekeleza. Kwa hiyo naomba unisamee. Siendi tena. Sitofanya tena. Naomba unisamee.
Ole wako uvunje ulichokiongea.
Wewe si unaitwa mzuri? Sasa mimi naitwa mbaya. Kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako.
Ehe, Madam Kibonge.
Koma wewe. Afu mi sio madam, umesikia? Na pia mi sio Madam Kibonge na jina langu mimi.
Unaitwa nani? Labda tuanzie hapo. Labda jina lako linaweza kanivutia kidogo nikakubali kuingia mashindano na wewe.
Ah, kumbe unataka kujua jina langu? Basi tu nikwambie, mimi naitwa Malaika. Sijui wewe unaitwa nani? Au nikuite tu Madam Skeleton.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Malaika. Yaani unamchukuliaje Mungu wewe? Yaani Mungu anawezaje kuumba viumbe kama wewe eti mfikishe taarifa kwa watu wake? Yaani kwanza spidi yako ni ndogo. Yaani wewe sijui umepasuka kwenye jiwe gani. Sidhani kama jiwe hilo linatoka kwenye sayari hii ya dunia. Alafu sikukupata vizuri. Unaniita mimi Madam Skeleton? Hebu rudia nikusikie vizuri.
Madam Skeleton. Unatoka nyumbani kwako, unakuja kwangu, unaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. He? Na unajiita eti mke wa mtu, unakuja hapa sijui mume wangu sijui nini hivi, unajitambua kweli wewe? Eh? Au ndo akili zote zimeingia kwenye mifupa?
Nitakuvuruga. Afu akili yangu mwenyewe ishachanganyikiwa kitambo sana. Nisikilize wewe kibonge. Nisijui malaika sijui. Yaani nakuita vyovyote ninapotaka kwa sababu umenitia hasira pumbavu zako.
Sikia nikwambie wewe malaya, mpumbavu, mjinga, huna akili, hujitambui. Hivi ulisubutuje kwanza kumleta mwanaume mwingine kwenye chumba ambacho nalala wewe na mume wako? Eh?
Labda masikio yangu yana shida. Naomba urudie tena. Umeniita nani?
Malaya, mjinga, mpumbavu, huna akili. Tena sijui nikuongezee kipi.
Umeniita malaya? Siku zote malaya wanafahamiana wao kwa wao. Ina maana na wewe ni malaya kwa sababu unaishi na mume wangu ndani kwako, si ndio? Yule ni mume wangu, ina maana wewe ni malaya mwenzangu. Sidhani kama ungesubutu kuniita malaya mimi ikiwa unaishi na mume wangu ndani kwako. Sasa nikueleweshe vizuri, hilo jina sijalipenda. Na mimi sinaga desturi ya kukubali majina ya kipumbavu. Umenielewa eh? Sasa leo nakupiga hapa mpaka watu washangae, alafu mimi ndo nakuwa wa kwanza kwenda polisi.
Subutu. Jaribu nione.
Nijaribu eh?
Ha?
Unakwepa si ndio?
Nimekwepa wapi?
Umekwepa.
Umeniona nimekwepa? Kama nimekwepa jaribu tena.
Yaani leo nakupiga mpaka dunia ishangae.
Mnagombania nini hapo?
Wewe jirani tulia huko huko. Yaani leo nataka nimuoneshe huyu jirani kwamba mimi ni mtu mbadi.
Acheni. Acheni ujinga nyinyi.
Najuta sana. Alafu inanisikitisha, alafu inaniuma. Yaani mimi ndo nimekuwa sababu ya mwanangu Hebugwa kupeperuka, ya kumpeperusha mwanangu. Inaniuma sana. Kwa uchawi umeongezeka baada ya mimi kukutana naye. Au imekuwaje?
Huu uchawi ni mbaya sana. Na pia naweza nikasema ndio, baada ya wewe kukutana naye uchawi umeongezeka kinamna fulani hivi. Unajua jinsi ambavyo huu uchawi ulivyomuingia, kila atakapokutana na mtu wake wa zamani ambaye alikuwa mbaya kwake, atakapojaribu kumuongelesha hata kwa sekunde moja tu, ule uchawi unapanda, unaongezeka nguvu.
Kwa madhara yake yakoje hapo?
Una madhara makubwa sana. Nikisema nianze kuelezea yote hapa hatutayamaliza. Ila jinsi ambavyo wale wachawi walivyotengeneza huu uchawi kwa Hebugwa, kadri masaa yanavyozidi kwenda na kadri siku ambavyo zinavyozidi kusogea, uchawi unapanda, unapanda, unapanda. Ukishapanda uko mbele, Hebugwa ataweza kufanya mambo mabaya bila yeye mwenyewe kukusudia. Na hilo ndio lengo la wachawi. Wanataka wamtumie vile ambavyo wao wanavyotaka, ila sio vile ambavyo Hebugwa anataka mwenyewe kwa amri yake.
Kwa nataka kusema hata mimi hata niua.
Ndiyo, hata wewe mwenyewe anaweza akakuua.
Njaa.
Kadri masaa yanavyozidi kwenda, na imani kuwa wewe mzee bado hauna uchungu na mwanao. Mimi na imani, mzazi ambaye alokamilika na mwenye akili zake timamu, muda kama huu asingewaza njaa, Angewaza jinsi na namna ya kutatua matatizo ambayo alikuwa naye kijana wake ili arudi kama zamani. Una uchungu kweli na mwanawe?
Wewe unazungumziaje swala la kula hivyo kizembe? Njaa ni kula ni muhimu.
Sawa. Kwa muda huu jambo ni moja tu. Inabidi twende pale nyumbani tukawafuate wale mabinti. Kwa sababu kwa nguvu ambazo walizokuwa nazo Hebugwa kwa sasa hawezi kuja pale mwenyewe tena kwa amri yake. Wale mabinti ndio itakuwa chachu ya Hebugwa kuja pale nyumbani na sisi kufanya kitu chetu kama ambavyo tulivyopanga. Bila ya wao hatutokuwa na jambo lolote tutakaloweza kulifanya. Tukisema hapa tutoke mimi na wewe tutwende, hatuwezi kufanikisha. Kwa hiyo ni vyema twende tukawafuate, tutwende nao.
Ah, kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo nini?
Si ndio vile? Kwa hiyo nyinyi fanyeni kama ilivyokuwa.
Unataka wafanyaje? Hivi mara ngapi nilikwambia hutakiwi kuongea ongea ovyo? Mara ngapi nilikwambia unatakiwa ukae kimya mpaka nikupe amri ya kuongea? Mbona unakuwa kielele sana wewe mzee? Una akili kweli wewe? Eh?
Lakini kweli hatujaongea kitu kumbe. Unajua mimi maisha yamenipiga. Ndio maana unaona kama vile wembelu wembelu, mapembe lukago. Unajua watu waliopigwa na maisha hawatamaniki hata kukua. Kwa sababu akili zinakuwa wembelu wembelu. Ukimuuliza miaka mingapi? Kama nina miaka 50, unajua nitasema nina miaka 40. Hiyo ndio viashiria vya kwamba mtu huyo amepigwa na maisha.
Kwa hiyo kama maisha yamekupiga akili zako ziko wapi? Kwa hiyo nataka uniambie maisha yamekupiga mpaka akili zimetoka?
Ah, mimi akili yangu kwanza ilikuwa iko hapa kwenye ile fuvu hili. Unaona? Lakini kwa sasa baada ya kupigwa na maisha akili zangu naona ziko hapa kwenye kwapa.
Ipo siku nitakuja nikupige kibao kimoja, nihakikishe hizo akili zinatoka hapo zinarudi katika eneo lake husika. Sawa? Acha kielele. Jamani sikilizeni. Huyu mzee kidogo nahisi akili zake haziko sawa. Kwa sababu tuliongea kule naona amekuja anaanza kuleta mambo shortcut. Ah, alikuwepo. Una taarifa gani ambayo iko sawa unataka uwape? He, mzee. Sawa. Kwa sasa mpo wawili. Kwa hiyo tunaelekea katika mpango wetu. Na nyinyi wawili ndio watu maalum ambao mnatakiwa mumvute Hebugwa. Na nyinyi ndio watu ambao mtakaofanikisha Hebugwa hafiki hapa na tuweze kulifanikisha jambo letu. Nahisi kabisa mpo tayari.
Alafu nishaigundua nyie wote nyinyi mna mpango mbaya na mume wangu. Yaani hatuwezi kumtoa huko tukamleta hapa. Ah.
Hapa tushaongea na mjadala ushafungwa, hakuna kurudia tena.
Alafu kibonge unaonekana unaniiga kila kitu. Yaani hapo utakuwa ukae kimya, mimi ndo nina haki ya kuongea kila kitu hapa.
Hakuna kukaa kimya, lishaongeleka na hakuna tena mjadala wa nini hapana au ndio.
Kwa unanipangia mijadala mimi?
Jambo ni hilo moja, ndio. Ndio nakupangia.
Mjadala wangu napanga mwenyewe.
He?
Ona ulivyoniiga na nywele zako. Yaani unataka kunyoa kipara.
Hivi wewe si ndio umeniiga?
Kimya. Huu sasa hivi sio muda wa kubishana.
Sawa, mkuendelea.
Kwa hapa nilipo mimi najua Hebugwa yuko sehemu gani. Na namuona kabisa sehemu ambayo alipo. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa na tumfuate sehemu ambayo alipo. Maelekezo yote yanabidi yafuatwe kama alivyopangwa. Nyinyi wawili ndio ambao mtakaofanikisha kumvuta Hebugwa aje hapa. Kwa hiyo tutakapofika pale, nyinyi ndio mnatakiwa mkamshawishi mpaka tumlete hapa. Na imani hakuna jambo lolote litakaloenda tofauti. Hamtaniangusha katika hilo. Na endapo tutakapolifanikisha hili, basi hakutakuwa na mambo mengi. Hebugwa atarudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya hapo tutakuja kumalizia na zoezi letu la chumbani. Na hapo ndipo tutakapofanyia dawa. Baada ya hapo tutakuja kumalizia na zoezi letu la chumbani. Na hapo ndipo tutakapofanyia dawa. Angalizo, nitoe sasa hivi au nitoe baadaye?
Ila sasa hivi au la chumbani?
La chumbani.
Ah, basi fanya sasa hivi.
Tufanye baadaye.
Kwa sababu ni swala kuhusu chumba, tufanye baadaye.
Usiongee kabisa.
Sheria lazima tufanye. Acha ujinga we mtoto.
Sasa kazi yetu inaanza hapa rasmi. Hili ndio eneo letu husika. Na kazi yetu itaanza rasmi hapa. Kwa hiyo inahitaji umakini sana kati yenu nyinyi wawili. Mambo yote ambayo tuliongea naomba asipindishwe hata kidogo. Tufanye jambo lolote ambalo tuliliongea ndio liwe hivyo hivyo. Hebugwa ni yule pale. Mnabidi nyinyi mtoke hapa na mumfuate pale.
Mkiwa mnamfuata, mimi kuna kitu hapa nitakifanya. Na hapo ndipo itapotokea connection kati yake na nyinyi. Mnabidi mweke umakini wa hali ya juu sana. Na imani hamtoniangusha katika hili.
Sawa kiongozi, lakini nitakuwa ongea na huyu kibonge. Tunavyoenda kwa mume wangu atembee kitaratibu.
Kelele wewe. Muone miguu mirefu, wewe si ndio una kielele wewe?
Kelele nini?
Kaeni kimya. Huu sasa hivi sio muda wa kugombana. Na sio muda wa kulumbana, kila mtu kuonyesha ubavu wake wa pili. Baba, ongea na mabinti zako. Naona kabisa sasa hivi tushaanza kuvunjiana heshima. Hiki kitu sikipendi.
Sawa. Nyinyi. Malumbano hapa ya nini?
Basi mimi naomba niwaache katika hii kazi mkafanye wenyewe.
Abantano, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utaharibu kazi na utaharibu mpango. Tushirikiane tu. Ili hao wajirekebishe tabia zao za kugombana gombana kila mara.
Sikilizeni. Inahitajika umakini wa hali ya juu sana. Sio swala la malumbano. Mmenielewa?
Mimi mwenyewe nimeweka maisha yangu rehani. Tusipofanikiwa hili, mimi naweza nikafa. Kwa hiyo naomba tuwe serious na hili jambo. Acheni utoto.
Basi naomba mkue. Naomba mtulize akili zenu. Mnajua hili jambo tutakaloenda kulifanya, mkikosea kidogo tu tunaweza tukasababisha kuhatarisha maisha ya mtu. Mnabidi mtulie. Au mnataka nionyeshe upande wangu wa pili? Maana naona tunaenda kimasiala sana tu na hamtaki kunielewa. Badilikeni. Sawa? Mnaweza mkaenda.
Ah! Janeti! Janeti! Nilijua lazima awe Janeti.
Mume wangu!
We Malaika! Nenda!
Yaani mume wangu nilikumisi sana. Yaani kusema za ukweli, nilikukumbuka. Hata sijui nini kilitokea mpaka mimi na wewe tukaachana.
Nyo, wewe unaongea na nani?
Naongea na wewe mume wangu.
Yupi?
Wewe.
Mimi namuta Janeti yule pale.
Nenda Malaika!
Yule kibonge yule Janeti yule. Alafu wewe nani? Wewe.
Mimi ndo Janeti.
Wewe. Wewe ni Janeti?
Ndio.
Wewe sura.
Unafanya nini?
Kuna kitu kiko sawa, hebu twendeni.
Janeti.
Janeti. Ngoja.
Ngoja.
Wewe.